Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humo nchini Tanzania. Serikali yaamrishwa mara moja kumsamehe na kumwachilia TunduLissu huru kutoka gerezani. Machifu Mbeya watema nyongo wamtaka Rais Samia Suluhu Hassan amwachie TunduLissu mara moja. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii upande wa kulia, kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Katika uingiliaji kati usio wa kawaida na wa kiishara, viongozi wa kimila kutoka Mbeya maarufu wanaojulikana kwa majina la machifu wameingia katika mazungumzo ya kisiasa ya Tanzania na kuomba moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Ujumbe wao ni wa kijasiri na usio na kifani. Wanataka mwanasiasa wa upinzani wa Chadema TunduLissu aweze kuachiwa huru mara moja. Kulingana na machifu, safari ya kuelekea maridhiano ya kweli ya kitaifa haiwezi kufikiwa kwa kunyamazisha sauti zinazopingana, hasa katika kipindi nyeti kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Machifu hao ambao wana ushawishi mkubwa wa kitamaduni na kijamii nyanda za juu kusini walitoa ujumbe wao katika mkutano wa hadhara ambao uliwavutia wanaharakati, wanachama wa upinzani na raia wa kawaida.
Katika jamii
Wito wao haukuandaliwa kama hitaji la mrengo, bali kama ombi la hekima na la kitaifa, usawa na kuona mbele jinsi serikali inavyoshirikiana na viongozi wa upinzani. Walisisitiza kwamba upatanisho hauwezekani wakati mmoja wa viongozi mashuhuri wa upinzani nchini akisalia katika mabishano ya kisheria ambayo wengi wanaamini yanachochewa kisiasa na akibaki gerezani. TunduLissu, mwanasheria mkongwe na kiongozi mkuu wa chama cha upinzani cha Chadema, kwa muda mrefu amekuwa kitovu cha mapambano ya kidemokrasia nchini Tanzania. Safari yake ya kisiasa ni moja ya udhabiti na hatari kubwa. Alinusurika jaribio la kuuawa la kifo mwaka wa 2017. Alivumilia miaka ya uhamishoni kwa kujificha kwa ajili ya matibabu na usalama wake, na alirejea Tanzania ama nchini akiwa na nia ya kupinga kile alichokiona kama kuminywa kwa uhuru wa kidemokrasia. Tangu kurejea kwake, hata hivyo, ameendelea kukabiliwa na kesi mahakamani, ikiwa ni pamoja na mashtaka ya uhaini ambayo yamemweka katikati ya dhoruba za kisiasa za Tanzania. Rufaa ya hawa wanaofahamika kama machifu inaongoza mwelekeo mpya kwa sakata hii. Maneno yao yana uzito wa kitamaduni unaozidi siasa za vyama. Uongozi wa kimapokeo nchini Tanzania, ingawa si sehemu ya moja kwa moja ya muundo wa serikali, unawakilisha mwendelezo, urithi na sauti ya jumuiya ambazo mara nyingi huhisi kuachwa nyuma katika mijadala ya kitaifa. Kwa kutaka TunduLissu aachiliwe kwa uwazi, viongozi hawa wameingia kwenye medani ya kisiasa, wakiashiria kwamba hitaji la mazungumzo na ushirikishwaji haliko kwenye vyama vya upinzani au asasi za kiraia pekee. Sasa limeingia katika nyanja ya utamaduni. Majibu ya rufaa yao yamekuwa mchanganyiko lakini makali katika mitandao ya kijamii na duru za kisiasa. Baadhi ya wachambuzi wamekaribisha uingiliaji kati huo kama ukumbusho wa kijasiri na walazima kwamba demokrasia lazima izingatiwe katika ushirikishwaji. Wanasema kuwa kwa kutunga wito wao kama msukumo wa maridhiano badala ya makabiliano, machifu hao wa kitamaduni wameangazia maslahi mapana ya taifa yaliyo hatarini. Wameweka wazi kuwa kufungwa au kunyamazishwa kwa sauti za upinzani kunadhoofisha umoja na kuleta mgawanyiko. Wengine hata hivyo wanaona uingiliaji kati huo kama utata, wakihoji kama viongozi hawa ama wazee hawa wa kimila wanaofahamika kama machifu wanapaswa kujiingiza katika siasa hata kidogo. Kwa kundi hili, maneno haya ya machifu yana hatari ya kuweka ukungu kati ya mamlaka ya kitamaduni na harakati za kisiasa. Hata hivyo, hata wakosoaji hawa wanakiri kwamba sauti zao hazitapuuzwa kirahisi. Kutokana na msimamo wao huko Mbeya na kwingineko, hali ya TunduLissu mwenyewe bado ni muhimu sana. Amekuwa ishara ya dharau dhidi ya ukandamizaji wa kisiasa na hadithi yake inasikika zaidi ya chama chake na kimataifa. Kwa wafuasi, yeye ni mfano wa ujasiri katika uso wa hatari, mtu ambaye amelipa gharama ya binafsi kusimama mamlaka. Kwa wapinzani, yeye ni mtu wa kutofautisha ambaye wakati mwingine ametumia maneno makali ambayo yanasumbua utulivu, lakini bila kujali mtazamo wake, hakuna ubishi kwamba hatima yake itachagiza mitazamo ya iwapo Tanzania inaelekea kwenye demokrasia jumuishi au la. Ombi la machifu hawa wa kitamaduni pia linakuja wakati Rais Samia amejiweka kama kiongozi aliye wazi kwa mazungumzo na mageuzi, mara nyingi akizungumzia upatanisho na hitaji la uponyaji wa kitaifa. Hii inafanya wito wao kuwa wa kuhuzunisha, hasa ikiwa serikali ingechukua hatua juu yake, inaweza kuimarisha sura yake kama mwanamageuzi aliye tayari kukubaliana.
Kukubaliana na vyama vingi, lakini ikipuuzwa inaweza kuzidisha mashaka kuhusu matamshi ya upatanisho yanalingana na ukweli uliopo. Mashirika ya kiraia na wanaharakati wanaounga mkono demokrasia wameshikilia rufaa hiyo kama sehemu ya mkutano. Wanabainisha kuwa maridhiano ya kitaifa hayahitaji tu mazungumzo baina ya vyama, bali pia uhuru wa viongozi wa upinzani kufanya kampeni kutoka maoni yao na kushiriki bila kuogopa kuteswa. Kuwekwa kizuizini au kunyamazishwa kwa TunduLissu, wanasema kunadhoofisha mchakato huu moja kwa moja. Kwa kuunga mkono hoja hizi, machifu hao wa kitamaduni kutoka Mbeya wameongeza sauti za raia wengi wanaotaka kukomeshwa kwa ukandamizaji wa kisiasa. Wakati Tanzania ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uingiliaji kati wa Mbeya machifu unaweza kuwa wakati wa kufufuka katika safari ya kisiasa ya taifa. Wito wao wa kuachiliwa kwa TunduLissu unavuka kisiasa, ukigusa maswali ya kina kuhusu haki, umoja na maadili yatakayoongoza mustakabali wa nchi. Pia inasisitiza ukweli kwamba upatanisho si kauli mbiu tu, ni mchakato unaohitaji ushirikishwaji, ujasiri na uaminifu. Kwa Watanzania wengi, kesi hii ya TunduLissu inahusu uhuru zaidi ya mtu mmoja. Ni kuhusu kama mradi wa kidemokrasia unaweza kustahimili shinikizo za ushindani wa kisiasa, kama serikali inaweza kuruhusu nafasi kwa upinzani bila kutumia vitisho, na kama viongozi watashinda mapambano ya muda mfupi ya mamlaka ili kupata utulivu wa muda mrefu. Machifu hawa wakiwa wamesimama nje ya tabaka rasmi la kisiasa au kiserikali, wamedhubutu kueleza kile ambacho wananchi wengi wanahisi kimya kimya, kwamba amani ya kweli haiwezi kuwepo pale ambapo haki haipo, na kwamba maridhiano hayawezi kustawi huku viongozi mashuhuri wa upinzani wamewekwa katika vifungo ama kifungo cha kisheria au cha kisiasa. Maneno yao sio tu kwamba yameangazia udharura wa wakati huu, bali pia yametoa changamoto kwa taifa hili kutekeleza ahadi yake ya kidemokrasia. Katika wiki zijazo, macho yote yatabaki kwenye majibu ya serikali kutokana na maombi ya machifu au wazee hao wa kitamaduni. Je, wito wa machifu hawa utachukuliwa kama minong'ono ya kitamaduni ambayo inafifia nyuma ya pazia au itatambuliwa kama ishara ya wazi ya hamu ya watu ya utaratibu wa kisiasa unaojumuisha zaidi na wa haki? Jibu litasaidia kufafanua njia ya Tanzania mwaka 2025 na kuendelea. Na katikati ya njia hiyo anasimama TunduLissu, mtu ambaye mapambano yake ya kibinafsi yamekuja kuashiria mapambano mapana ya uhuru, haki na demokrasia nchini Tanzania. Zaidi ya siasa, wakati huu pia unazua swali la urithi kwa Samia Suluhu Hassan, jinsi serikali yake inavyoshughulikia suala la upatanisho, na ikiwa sauti kama za machifu hawa wa utamaduni zinakumbatiwa au kufutiliwa mbali, itachagiza sio tu matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2025, lakini pia jinsi historia inakumbuka uongozi wake. Viongozi mara nyingi huhukumiwa sio kwa vita wanapigana dhidi ya wapinzani, lakini kwa madaraja wanayoyajenga wakati wa mgawanyiko. Kuchagua kunyamazisha au kuweka pembeni sauti za upinzani kunahatarisha kuimarisha mfumo wa zamani ya udhibiti wa kimabavu, huku kuchagua mazungumzo na uwazi kunaweza kuashiria mwanzo wa sura mpya katika safari ya kidemokrasia ya Tanzania. Uingiliaji kati wa machifu au wazee hawa unakumbusha nchi ukweli rahisi: demokrasia haiwezi kustawi kwa hofu, kutengwa au ukimya. Ni lazima iendelezwe kwa ushirikishwaji, uwajibikaji na heshima kwa kila sauti, iwe serikalini au upinzani. Katika kutaka kuachiwa kwa TunduLissu, machifu wametoa si tu ombi la uhuru wa mtu mmoja, bali changamoto pana kwa Tanzania kuishi katika misingi yake ya umoja, haki na usawa. Ikiwa ataachiliwa na kuruhusiwa kushiriki kikamilifu katika maisha ya kitaifa, inaweza kutoa ishara kubwa kwamba Tanzania iko tayari kukumbatia siasa za ushirikishwaji. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuwa nimekuandalia sasa hivi, na kuomba uweze kubonyeza alama ya like chini ya video hii, kisha ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu, vile vile itakuwa umetusaidia kwa sana. Kisha nibonyeze kibox hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.